Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Mnaona jinsi ambavyo Tanzania wamekataa katakata kukubali Samia Suluhu kama rais wao, na yeyote mwenye anahusiana na Samia Suluhu ni adui wa wananchi. The same thing, kitendo kile kile ambacho kinatendeka Tanzania ndicho kinaendelea Kenya. Yeyote mwenye anaonekana kwamba ni rafiki ya rais wa Kenya Bwana William Samoei Arap Ruto, huyo ni adui wa wananchi. Iwe mbunge, iwe MCA, iwe gavana, iwe seneta, iwe kiongozi yeyote, iwe msanii, huyo ni mwananchi as long as anaendelea kushirikiana na anamuuza William Ruto. Ninamaanisha nini mpenzi mtazamaji? Mnamo siku ya Alhamisi usiku, gavana wa kaunti ya Nakuru Madam Susan Kihika alilazimika kutoroshwa na maafisa wake ambao wanamchunga wa polisi kumpeleka mahala ambapo palikuwa na utulivu na amani baada ya yeye kutua eneo la Kihoto Naivasha, na mkutano ule unasemekana kwamba uliweza kuvamiwa na wananchi ambao hawakukuwa nataka siasa zake. Kihika Susan, gavana wa kaunti ya Nakuru, alikuwa ameelekea Kihoto Estate, Naivasha Town, eneo ambalo limeweza kuripotiwa kwamba limeathirika na mafuriko, kipindi ambapo limeweza kuathirika na mafuriko ambayo yameweza kusababishwa na mto Naivasha kujaa zaidi, kipindi ambapo vurugu hiyo iliweza kushuhudiwa, kipindi ambapo huyo mama Suluhu, not Suluhu, huyo mama Susan Kihika ambaye ni gavana aliweza kulitembelea eneo hilo, aliweza kukagua maeneo hayo mahala ambapo wananchi wanaishi upande wa Kihoto. Na kipindi ambapo alikuwa anazungumza, aliweza kutoa ahadi kwamba atatoa usaidizi wa magari pamoja na pesa kuwarudisha nyumbani wale wananchi ambao wanaishi Kihoto Estate, kwa sababu mahala ambapo walikuwa wanakaa pameweza kujaa maji. Wapenzi watazamaji, wacha niweze kukuuliza hivi, badala Susan Kihika kuweza kuwatafutia hawa wananchi ambao walikuwa wanakaa upande wa Kihoto ambao walivamiwa na mafuriko, aweze kuwatafutia mahala pazuri, awalipie hata rent ya 2 to 3 months ili wananchi waweze kujipanga na kazi hapa na pale wafanye. Yeye anasema kwamba atawapea pesa za kuwarudisha nyumbani kwao. Kama unatoka Kisii, atakupea transport ya kukufikisha Kisii, kwa sababu mahala ambapo ulikuwa unaishi Kihoto Estate mafuriko yameweza kujaa. Kama wewe ni kutoka mlima Kiambu, atakupea transport ambayo inakupeleka Kiambu, ili mradi uweza kutoka Nakuru Naivasha Kihoto Estate, mahala ambapo pameweza kuvamiwa na mafuriko. Hapo nayo alikosa kufikiria. Kwa nini? Unajua watu ni shida zimetutoa nyumbani, na hakuna mtu mwenye anataka kama ametoka nyumbani arudi nyumbani akiwa na shida. Anataka arudi nyumbani akiwa amekaa successful.
Kuna msemo ambao unasema kwa Kiingereza kwamba we left home to change home. Tulitoka nyumbani kubadilisha nyumbani. Sasa hebu niambie, mwananchi ameenda Naivasha tafuta kazi, mafuriko yameweza kuwavamia. Badala ya kuweza kuwasaidia kupata kazi, wasaidie kupata nyumba, wewe kitu ambacho unawasaidia ni kuwapea nauli warudi makwao. What kind of reasoning is that? Hata hivyo, kipindi ambapo alikuwa amemaliza hotuba yake, vijana walivamia mkutano wake wakavuruga, kitu ambacho kilifanya security detail wale ambao wanamchunga wakamtorosha na kumuingisha kwa magari wakatoroka, kitu ambacho kilichangia magari mawili upande wa Nakuru Nairobi Highway kuchomwa moto na waandamanaji hao ambao walikuwa ama na wananchi hao ambao waliweza kuleta vurugu kwenye huo mkutano wa Susan Kihika alipokuwa, kipindi ambapo Susan Kihika aliweza kutoroshwa. Majaribio ya maafisa wa polisi kuingilia kati na kuleta utulivu yaliweza kukosa kuzaa matunda, licha kwamba walitumia kitu ambacho kinaitwa gun shots, yani kupiga risasi juu ya hewa. Walishindwa kufanya nini? Walishindwa kutuliza kitu ambacho kinaitwa hali, kwa sababu wananchi walikuwa wamekasirika zaidi, na maafisa hao walitoroka wakaacha hawa wananchi wakishambulia magari msafara wa gavana wa Nakuru Susan Kihika kwa mawe. Na nielewa mpenzi mtazamaji, katika kanda hii ninataka niweza kukueleza kile ambacho kiliweza kusababisha mama Susan Kihika kupigwa mawe na kukimbizwa. Unajua kwenye ulingo wa kisiasa wanasema kwamba nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve the specific objective. Number one, ni kutokana na kauli ambayo mama Susan Kihika alikuwa ameitoa kwamba atapeana nauli ya kuwapeleka nyumbani waathiriwa badala ya kuweza kuwapea nyumba aweze kuwatafutia kazi. Yeye alisema kwamba atawapea nauli iwapeleke nyumbani kwao mahala ambapo walitoka. Hicho ni kitendo cha kufikiria vibaya. Namba mbili, tunaelezwa kwamba Susan Kihika amekuwa akimpigia William Ruto kampeni kwamba aweze kuchaguliwa mara mbili, two term, na wananchi hawataki William Ruto. So wananchi wamesema kwamba yeyote mwenye anaonekana kwamba anampigia William Ruto kampeni ya kuchaguliwa tena, huyo ni adui wa wananchi, atakana kwamba ataleta msaada. Kwa hivyo ndiyo sababu ambayo iliweza kufanya wananchi wakamkataa. Wananchi wamesema kwamba kiongozi mzuri ni yule mwenye anasikiliza ground. Yeye amekataa kusikiliza ground, agundue kwamba wananchi wamemkataa Ruto, hawataki uongozi wa Ruto. Yeye anatumika na Bwana Ruto kuendeleza ajenda za Bwana Ruto, na wananchi wamesema kwamba Bwana Ruto hawamtaki kwa sababu hajaweza kutimiza ahadi za kampeni, kwa sababu maafa ya vijana wa Gen Z ambayo yaliweza kusababishwa nchini Kenya, kwa sababu amekataa kupeana kazi kwa vijana na mambo mengi, wizi kama vile corruption kwa serikali yake nyingi. Wazo lako ni lipi? Yeyote mwenye yuko na uhusiano na William Ruto, huyo ni adui wa wananchi. Jinsi ambavyo Tanzania wanasema kwamba yeyote mwenye yuko na urafiki na Samia, huyo ni adui wa wananchi. Tupatane kwa kanda ijayo.